Karibu 24 Online TV na mimi ni James, presenter na reporter kutokea 24 Online TV. Kwa siku ya leo nimekusogezea mada au inayosema mbinu za kukabiliana na maumivu ya mapenzi. Kama wewe ni kati ya wale wengi ambao mapenzi yamekuwa ni tatizo katika maisha yao, basi hizi ni mbinu ambazo unaweza ukazitumia na kubadilisha kabisa mfumo wako wa maisha. Mbinu namba moja ni msamaha. Hii inakuwaje basi? Wanasema hakuna jambo ambalo hutuliza fikra na hisia za mapenzi kama kukubali kumsamehe yule aliyekuudhi kabla hata hajakuomba msamaha na kuamua kusahau yote yaliyotokea. Yawezekana wengi mtasema haiwezekani. Inawezekana na wote waliojaribu mbinu hii walifanikiwa. Lazima kila mmoja aelewe kwamba unapokasirika au kuumizwa, anayeteseka siyo yule aliyekusababishia maumivu, bali ni wewe mwenyewe. Hasira au maumivu ya kimapenzi huwa kama moto mkali ambao huitafuna taratibu nafsi ya mhusika. Ukisamehe, maana yake unaupa moyo na akili yako nafasi ya kupata sehemu ya kutulia na kuuzima moto ambao tayari ulishaanza kutolewa ndani yako. Namba mbili ni mazingira. Baada ya kuumizwa na mwandani wako, mbinu ya kubadilisha mazingira na marafiki husaidia sana kukupa nguvu ya kukabiliana na msongo unaweza kusababishia madhara makubwa. Unaweza kubadilisha mazingira kwa kusafiri, kubadilisha mpangilio wa chumba chako cha kulala na kuondoa vitu vyote vinavyoweza kukukumbusha hisia chungu za maumivu. Taratibu utaona akili yako ikianza kusahau maumivu. Yawezekana pia kuwa mpenzi wako ulishamtambulisha kwa marafiki zako, nao wakamuona kama sehemu ya familia. Ukiendelea kujumuika na marafiki hao, watakuwa na kukumbusha hisia chungu zitakazoendelea kukuumiza. Namba tatu ni kujikubali. Utafiti wa kisaikolojia umebaini kwamba baada ya kutendwa kimapenzi, watu wengi hujisahau, hujishusha thamani na kudhani huenda wana udhaifu fulani. Ndio maana wapenzi wao huwasaliti na kutoka kimapenzi na watu wengine. Kama ni mwanamke, muda wote atashinda kwenye kioo akijikagua kama ana kasoro kwenye sura na mwonekano wake. Mwanaume vivyo hivyo atashinda akijiuliza kuhusu uwezo wake wa kumsafirisha mwenza wake au uwezo wa kifedha. Kuyabadili mawazo haya kuwa furaha, jitazame kwa jicho la tatu na kujiambia kuwa wewe ni mzuri, una umbo zuri, unajua kukidhi haja za mwenzako mkiwa faragha, na kwamba huna kasoro yoyote. Jipe nafasi ya kushughulika maisha yako baadaye, na swala la mapenzi achana nalo kwa muda mpaka utapokuwa umetulia. Na hizo ni zilikuwa ni baadhi kati ya nyingi ambazo unaweza ukazitumia kubadilisha mfumo wa maisha yako na maisha yako kuwa ya furaha. Usisahau kusubscribe channel hii kwa kupata tips nyingi za maisha, na asante sana.